Life Fitness. Showtime.
Ifuatayo music.
UKC TV, huyu ndio Juma Ramadhani Choki. Eh bana, yuko tayari na yuko fiti kwa ajili ya mechi ya kesho baina yake na Benjamin Mwakyembe. Zinapigwa tena kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa King of the Ring, mara ya pili hapa hapa Mlimani City. Umeona hiyo? Sasa tunataka tudhibitishe ukweli, aliyeshinda kihalali kwenye King of the Ring na huyu anayeshinda sasa, yupi bingwa zaidi? Niambie Juma Ramadhani Choki.
Safi ndugu mtangazaji, nimejiandaa vizuri kuhusu mechi yangu hapa kesho kutwa. Kwa nikiona mashabiki wa wingi waje kuona siku nafanya nini. Niko sawa, niko fit kama nondo.
Kila kitu kiko fresh.
Niko fresh pia, napenda kushukuru timu kocha wangu Super D kunitrain vizuri mpaka sasa hivi niko sawa.
Ya, unawaambia vipi mashabiki dakika hii ya mwisho mwisho, unawaambia nini? Waje wasije, wategemee ushindi au
Mimi napenda mashabiki waje kwa wingi na hasa mashabiki kutoka Temeke. Waje kwa wingi wanione siku nafanya nini, maana mimi nakuwa natetea Temeke hapa, champion from Temeke na pamoja na kwetu Mtoni Kijichi. Waje kwa wingi waone mimi najua kufanya kitu gani siku hiyo.
No pan Eh bana, kocha mambo vipi?
No again. Poa poa.
Inakuwaje?
Safi.
Umemsikia dogo anaposema?
Kama kawaida. Ni vile vile tu. Kwa sababu biashara zetu tushamaliza. Hapo tunasubiri kesho tu kusherehekea tu basi, kwa sababu tumeshacheza mechi, tumeshamaliza. Hichi ni kwamba sisi hatuna pressure kutoka nini? Tumeshampiga mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaenda kumalizia tu begi letu tunalipiga kama kawaida.
Kazi kazi.
No pain no gain.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na champion Emmanuel Mwakyembe. Ebane, ameshapima uzito na yuko fresh kabisa kwa ajili ya kumkabili mpinzani wake Juma Ramadhani Choki kutoka kule kwa kocha Super D. Ebana, hapa nataka tusikie maneno mawili matatu, anatuambia nini kuendana na hali halisi jinsi ilivyo kwa ajili ya mechi yake kesho. Kazi kazi. Emmanuel, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Fresh na
Safi safi kabisa. Namshukuru Mungu, fresh kabisa.
Naona kilo umeshapima na dogo umeshamuona na nadhani kila kitu kiko fresh. Unaweza kutuambia nini machache kuhusiana na mechi ya kesho? Mashabiki na wadau wapenzi wa ngumi wategemee nini kutoka kwako katika mechi utakayocheza kesho?
Labda mimi cha kuweza kuambia kwanza, kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha tena kwa siku nyingine tena ambayo ni leo, na kifupi ninachokisubiri sasa hivi, yani bado masaa kadhaa tu.
Wote wako sawa.
Kwa hiyo yani sitaki niongee mambo mengi sababu mambo mengi hayatasaidia. Cha msingi tu mashabiki kesho wajae kwa wingi waone Mwakyembe anafanya nini hivyo.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Kocha, mambo vipi?
Shwari aise.
Hebu niambie dogo, unamsikia kama anavyosema na uzito mmeshapima kuhusiana na mechi kwa ajili ya kesho. Mimi nakuaminia kazi iko fresh. Lakini vile vile kuna watu wengine wanaohitaji wewe vile vile wewe uwaaminie. Umeona, mimi nakuaminia wewe, lakini kuna washikaji ambao wewe binafsi unatakiwa uwaaminie, wakuaminie. Hebu niambie kuhusiana na hali halisi kama unavyoiona kwa ajili ya mechi ya kesho.
Mechi ya kesho nyepesi sana, hakuna kitakachoharibika. Mechi itakuwa nyepesi sana. Hatutorudia makosa.
Vipi dogo anamaliza?
Eh?
Dogo anamaliza.
Atamaliza yani amalizi. Sana. Atamaliza. Amalizi.
Kazi kazi.
Fresh.
Mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na Isa na Mpepesha kutoka kule kwa Big Light. Maona hapa tunataka tumsikie anatudhibitishia vipi kuhusiana na mechi yake kesho baina yake na mshikaji mmoja kutoka kule uwanja wa vita. Kazi kazi. Niambie.
Bwana, mimi nimejiandaa vizuri, Isa Mpepeche sina kazi mbovu. Wewe nadhani wenyewe naelewa au bwana? Mtoto mdogo amesaini, wenzao wamemshika masikio. Sema nini? Kesho atafurahi, nitampiga kama begi yani kudada deki. Yani kesho mapema sana. Watu waje kwa wingi, waje kuona mimi nafanya nini siku hiyo. Kesho waje watu wengi, nampiga mapema sana. Majani boda boda, afu ni mtoto mzuri tu, asumbui. Hana maajabu yote ile. Kesho mapema mapema sana, nampige kama begi. Achinja.
Kazi kazi amalizi.
Amalizi mapema sana, kazi kazi.
Au niambie Kazi inakuwaje?
fresh. Bwana, huyu Mr. ni ndugu yangu, lakini kesho mwenyewe wote kwa Manjei akimaliza kashinda. Yaani kesho Pepeche wote wanakaa hela, akimaliza Manjei ushindi wa KO, tumpige KO Manjei, Manjei asubuhi.
Khalid Majei ambaye vile vile ameshapima uzito kwa ajili ya mechi yake na Isa na Mpepecha kutoka kule kwa Big Light. Lakini tunataka tusikie maneno mawili matatu kutoka kwake, anatuambia nini, anawaambia nini wapenzi na mashabiki wadau wa mchezo wa ngumi kuhusiana na mapambano yake kwa ajili ya kesho. Eh bana, niambie champion.
Ya kazi kazi mwanangu, kazi kazi. Mimi nashukuru Mungu niko vizuri, afya niko vizuri, siku zishafika, kesho mechi. Sitaki kuongea sana. Kesho ndo matokeo yangu mimi na Isa na Mpeche. Nitamfanya kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo nataka wadau wa ngumi wote waje kwa wingi waone matokeo ya mechi hii. Sitaki kuongea sana. Kesho ndo mwisho wa maneno. Tushaongea sana, muda wa kufanya kazi, kazi kazi. Kesho ukumbi utawaka moto.
Kazi kazi. Na kuaminia bana, kazi itakuwa fresh, au sio? Kazi kazi. Poa poa. Niko hapa na champion wa GWTZ Ngome Selemani Kidunda. Eh bana, na kocha hapa Hassan Mzonge kuhusiana na mechi yao kwa ajili ya kesho. Tunaweza kumsikiliza yeye mwenyewe anatuambia vipi kuhusiana na mechi yake kwa ajili ya kesho baina yake yeye na champion Shaban Kaoneke. Niambie Selemani.
Mimi nimeingia katika professional sasa hivi. Nia mazumuni kwamba mabondia wanikimbie, kwamba mimi nishaanza KO KO. Kwa hiyo uzi wangu utafuatilia hivi hivi. Kesho Shabani ajiandae kwamba mimi sio bondia mchezo mchezo. Mimi bondia viwango vya Ulaya Ulaya. Kwa hiyo ajiandae, wataona kitachotokea.
Yeah, unaweza kuniambia vipi Shabani anamaliza?
Mimi nasema kwa Mwenyezi Mungu anajua, lakini kwamba kwa jinsi nilivyojiandaa na kocha wangu kumaliza ni ana 20% katika 100% katika 100%.
Eh bana, kocha niambie, bondia unamsikia kama anavyosema hapo, tunategemea mechi itakuwa fresh na itakuwa poa. Hivi wewe una yapi machache ya kuweza kuambia washabiki, wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi kuhusiana na bondia wako kama unavyomuona?
Kulingana box yangu nilivyomtreni wala sipati shida. Kwanza naona mchezaji wangu anakwenda kucheza, mimi nakunywa soda kwa sababu sina wasiwasi. Mchezaji wangu nimemtrain wa kutosha. Yaani washabiki wa ngumi waje kwa wingi waone mchezaji atakaposhuka. Kama sio raundi ya kwanza, raundi ya pili lazima hatomaliza. Niko mchezaji wangu yuko vizuri na nimemtrain wa kutosha. Napenda kesho Mungu akijalia salama salimini waje waone ngumi inavyopigwa kesho.
Kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na champion Aida Michanjo. Eh bane, anachanja si mchezo, anatokea kule maskani Gongo la Mboto. Lakini vile vile tunataka tumsikilize anatuambia nini kuhusiana na mechi yake kesho baina yake na baina Simba Mazola. Michanjo, mambo vipi?
Poa poa kiongozi, niambie.
Hebu niambie mechi ya kesho vipi? Baina anakaa?
Lazima akae kwa sababu akifikisha raundi ya tatu mwanaume Baina Mazola ni mkongwe sana, namjua blaza zangu, lakini kwamba ana maajabu sasa hivi. Yaani muda wao umeshapita.
Au sio bwana, kocha bado naiendeleza vizuri sana. Au sio bwana, kwa mashabiki zangu wananifahamu, najua wananijua. Mimi ndoga chai na vitafunwa kabisa. Na live hapo juzi kati waliona nilivyompa kichapo Fredi Sayuni. Au sio bwana, kwa hiyo kichapo kinazidi kuendelea na sio kwa Baina. Sio kwa Baina tu, bondia yoyote ateke kaa mbele yangu sasa hivi. Ajue kama anapokea kichapo.
Ya, vipi anamaliza?
Awe raundi 8 Baina hawezi kumaliza kwa sababu mimi ananimnyoa zile dread zake, rasta zile na rasta. Kazinyoa na nizinyoa niondoke nazo nizite kwenye pochi alafu niondoke nazo.
Kazi kazi. Hamna noma. Niko na Baina Simba Mazola kwa ajili ya mechi ya kesho. Naona uzito ameshapima tayari kwa ajili ya kumkabili Haidari Michanjo, back mmoja mfupi kutoka kule Gongo la Mboto. Eh bana, Baina Simba Mazola, niambie.
Laza vipi fresh?
Fresh, mechi inakuwaje?
Mechi kama mnavyoona hivi tulivyo ninavyoendelea kwamba kesho, kwamba naambia mashabiki wangu kuona kazi kama kazi inavyofanyika. Kazi zinaendelea, mzazi networking kurusha bendera.
Unaweza kutuambia nini kuhusiana, unaweza kuambia nini mashabiki na wadau wapenzi wa mchezo wa ngumi kuhusiana na mechi yako kesho? Wategemee nini kutoka kwako?
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumweka kocha wangu salama na mimi mwenyewe kwa salama mpaka leo. Maandalizi mazuri ya kocha wangu mzazi Respect, kwamba naamini kwamba kesho tutashinda mapema. Mashabiki zangu mje kuona kazi nzuri. Kocha Respect kaniandaa vizuri.
Kazi kazi. Ya, mzazi Respect, hebu niambie kocha, kila kitu naona kiko fresh, uzito mmeshapima, unaweza kuniambia nini kuhusiana na mechi ya kesho?
Tukisema labda jua ndio lishazama, Simba ndio anatokea. Abdali Machanjo kesho ndio tunaanza kumla. Simba Mazola, Simba mwenye njaa. Anamla Abdali Machanjo, tunaanza kula makalio, mgongo, kiuno na vitu vinavyoendelea vyote tunakula kesho, tumwachie pisi.
No talking.
No talking game.
Umeona kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.